Shalom, Mungu akubariki. Karibu, ni rafiki yako hapo hapa Mwinjilisti Fulgence Kabakama. Tunapoendeleza mfululizo wa kujifunza jinsi ya kumsikiliza Mungu. Mungu anaongea na mwanadamu na tunamsikiliza, na nataka tumsikilize ili tuweze kuishi, uweze kuishi na watu wako waweze kuishi, manake katika yale yote ambayo unatamani. Na tumekuwa tunasimamia neno la Mungu hili kutoka kitabu cha Ayubu sura ile ya 33 kuanzia mstari ule wa 14 hadi wa 18. Mungu anaposema utumie njia moja au njia nyingine, lakini mtu hatambui. Kwa Mungu amekuwa anaongea na binadamu kadiri ya maandiko yanavyosema, lakini wewe unajiuliza lini Mungu aliongea na mimi? Sasa Mungu anaposema anaongea na mwanadamu lakini hatambui, haijalishi mwanadamu uko na sifa gani, mwanadamu yoyote, uwe mdhaifu, uwe na nguvu, uwe mdhambi, uwe mwenye haki, mtakatifu, wewe kwa kuwa ni binadamu, Mungu amekuumba kwa sura kwa mfano wake, au hujajiumba mwenyewe. Mungu ameweka uthamani mkubwa sana ndani yako ambao hajauweka kwa mwanadamu yoyote au kwa kiumbe hai chochote, hata kwa malaika hajafanya hivyo. Binadamu peke yake ndiye ameumbwa kwa sura kwa mfano wa Mungu. Inawezekana unajidharau kwa sababu mbalimbali, lakini nataka nikutie moyo kwamba Mungu aliyekuumba amekuumba kwa thamani. Wewe ni wa thamani, na hivyo Mungu anaongea na wewe. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwamba anatumia njia moja au njia nyingine. Maanake kuna njia ambazo Mungu anazitumia kuongea na mwanadamu, na katika kumsikiliza Mungu au katika kusikiliza sauti ya Mungu, maanake ni kufundishwa na kuweza kupata ufahamu juu ya hizi njia, juu ya hizi namna ambazo Mungu anatumia au njia ambazo Mungu anazitumia kuongea na wewe, kuongea na mimi, kuongea na sisi sote. Mungu huongea na watu katika ndoto na maono wakati usingizi mzito unapowavamia. Sikiliza, Mungu yuko katika ulimwengu wa roho, lakini pia mwanadamu ameumbiwa roho ambayo ndiyo inafanana na Mungu, kwamba Mungu uaga kwa sababu yuko katika ulimwengu wa roho, anatumia namna ya isiyoonekana kibinadamu kuzungumza na mwanadamu. Maandiko yamesema anatumia ndoto au anatumia na maono. Ndoto maana yake nini? Ndoto ni video au ni picha ambayo Mungu anaiachilia katika kuwasiliana na mwanadamu wakati amelala. Na Mungu anatumia roho yako kuwasiliana na wewe. Na kitu chochote ambacho Mungu anaongea na mwanadamu kinashuka ndani ya roho yako, na wakati huo huo akingojei kinasafiri katika akili yako. Kwa ndo maana kuna watu wengi wanaweza kwa asilimia kubwa wakaota na wakakumbuka kile walichoota. Kuna baadhi pia wanaweza kutokea anajua ameota lakini amesahau. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimechangia hali kama hiyo. Endelea kutufuatilia, utaendelea kujifunza mambo mengi, na mwisho wa siku utakuwa na uwezo wa kuweza kumsikiliza Mungu na kumwelewa. Na hii itakusaidia uweze kuishi, itakusaidia uweze kufanikiwa. Changamoto nyingi ambazo mwanadamu amekuwa nazo na amekuwa anang'ang'ana, anafika mwisho, ni kwa sababu amsikilizi Mungu. Mungu anaongea na wewe. Manake Mungu anapoongea na wewe anakupatia suluhu, solution of your problem, suluhu ya shida na matatizo yako. Lakini kwa sababu ya kukosa kumsikiliza Mungu, yamkini hujui ni namna gani nitamsikiza Mungu, au kama Mungu anaongea na mimi, anaongea na mimi anatumia njia gani. Kwa hiyo nitakufundisha njia nyingi sana za sauti ya Mungu kuongea na mwanadamu, na hizi ambazo zimetamkwa hapa ni mojawapo na ni kubwa ambazo Mungu anazitumia. Pointi ya kwanza, Mungu anatumia njia ya neno lake kuzungumza na mwanadamu. Kwa hiyo neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana tunahimizwa, we have been encouraged, tunatiwa moyo kwamba tunapaswa kusikiliza neno la Mungu.
Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu, kwa sababu katika kusikiza neno la Mungu unapata kusikia sauti ya Mungu. Hiyo ndiyo namna au njia ya kwanza kubwa ambayo Mungu anaongea na mwanadamu kupitia neno lake. Njia ya pili, anazungumza na mwanadamu kupitia ndoto, na njia ya tatu ni kupitia maono, vision, ndoto, dream and vision. Namna ya nne, Mungu anazungumza kupitia mawazo, fikra zetu, mawazo yetu, our mind, our thought. Mungu anazungumza kupitia mawazo yetu. Lakini pia Mungu anazungumza na mwanadamu kupitia nature, yani mazingira, vitu vya kuonekana, vitu vilivyoumbwa, iwe ni milima, iwe ni hali ya hewa fulani, iwe wakati mwingine kuna jua linatokea, mvua na kadhalika na kadhalika. Mungu anaongea nasi. Mungu pia anaongea na mwanadamu kwa njia ya hisia. Wakati mwingine mtu anasikiaga hisia kama anakosa amani, wakati mwingine ako na amani. Wakati mwingine mwanadamu anapata hisia za anaumwa na kichwa, anaumwa na tumbo, labda anawashwa sehemu kwenye mikono, anawashwa kwenye miguu, anasikia yani hisia mbalimbali katika mwili wake. Hizo zote ni njia ambazo Mungu anazitumia. Ambatana nasi tunapozungumza hizi njia mbalimbali za kumsikiliza Mungu. Lakini nitakita zaidi katika ndoto na maono. Kumbe Mungu anapoongea na mwanadamu anatumia namna kubwa sana ya ndoto. Sasa watu wengi wamekuwa na dharau ndoto, wanachukulia ni kawaida tu, si ni ndoto tu za usiku. Lakini pasipo kujua Mungu anazungumza na wewe. Na nitakuelekeza Mungu wakati anapozungumza na wewe, unapoota ndoto mbaya, pia Mungu amezungumza na wewe. Maana yake kumaanisha kwamba kuna jambo baya limefanyika au linafanyika katika ulimwengu wa roho. Na chochote ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa roho, huko ndipo kinaanza, ndiposa kinakuja kuchipuka, kumanifest katika maisha ya kawaida. Ambatana nasi tunapozungumza, tunapoingia sehemu ya tatu, kuingia zaidi katika kujua ndoto na baadhi ya tafsiri ya ndoto na pia maono, ili uweze kujua na kusikia sauti ya Mungu. Shalom, God bless you.